Haya, si tunasemanga ukweli, upende usipende. Kama upendi ukweli, kufa. Kama uko hai utasikia ukweli na utasikia uchungu. Ni ukweli tu utanisengenya, ni ukweli tu utanichukia, ni ukweli tu utaongea juu yangu vibaya na utanitukana. I don't care. Sikuli kwako, silali kwako. Ukweli ndio hii tunasema. Kuna wale wa Kenya wako nchi za nje wanaishi, alhamdulillah, unashukuru Mwenyezi Mungu amekupeleka ukapata pesa zako. Kuna wale si wa Kenya, wananchi wanaishi nchi za nje, si wa Kenya, waishi ndani ya Kenya, wanaishi nchi za nje na si wa Kenya. Unasikia wakipanua bakuli zao, unasikia wakipanua sufuria zao, wanasifu Ruto hapa kwa TikTok, wanasifu Ruto hapa kwa YouTube, wanasifu Ruto hapa kwa Twitter, wanasifu Ruto hapa kwa FB, wanasifu Ruto hapa kwa WhatsApp. Wanapanua hizo bakuli zako au njagi zao au sufuria zao au hiyo besheni yao, wanapanua wakisa support Ruto. Sisi ndio tunaishi Kenya, tunajua maisha tunapitia, kama ni smooth, kama ni rough, sawa. Nyinyi hauishi ndani ya Kenya, unapewa habari kutoka kwa wrong people, unapewa habari kutoka kwa right people, unasoma kwa gazeti, unasoma kwa social media. Wewe kuja Kenya ujione, si uko na pesa zako, unaishi nje, si uko na pesa zako, unakula nje. Kuja na hiyo pesa yako hapa Kenya, ukae tu hapa mwezi moja tu au wiki moja tu au ma hours tu, ndio sasa ukirudi mahali huko unajua kitu unaongea. Sisi wa Kenya tuongee juu ya Uganda, hatujui Uganda. Wamesikia Kenya naongea juu ya Uganda? La. Sisi hatuongee juu ya Ethiopia, hatuongee juu ya Russia, hatuongee juu ya USA kwa sababu hatukangi kwa USA, hatujui chochote. Hakuna Mkenya utapata anaongea juu ya USA. Wale ambao wanakaa US, wanakaa Europe, wanakaa wapi, wanakaa Qatar, wanakaa Dubai, hao ndio wanaongea juu ya Kenya. Na wakai Kenya, walitoka Kenya almost 2 years, 10 years, 5 years, wengine 50 years, wengine wamezaa watoto wao huko. Alafu wanapanua hizo vidomo yao, wanapanua hizo mabakuli zao, wanapanua hizo njagi zao, wanapanua hizo trough zao, wanapanua hiyo sufuria zao, wanapanua wakisupport Ruto hapa. Haya, angalia hesabu jamaa amekupea. Hesabu simple, na hii hesabu yake si right. Kama ni right hapo bado utaongeza pesa. Hata hii pesa itaisha yote. Amesema hivi, unga 2 kg ni 2 220 na sasa hii unga 2 kg ni 250 to 70. Haya, cooking oil 1 liter amesema ni 4 490. Hapo ako sawa. Amesema one bar of soap ni 230. Hiyo unapata na 230 au 200 au 150. Hiyo bado ako sawa. Nyanya moja ni 20 bob. Na depend, kuna mahali nyanya nne ni 20 bob au kuna mahali nyanya ni 20 bob moja. Haya, kitunguu moja ni 15 bob. Umepata ni 15 bob. Alafu minus 1000 umebaki na 50 bob. Hii 15 bob baki. Tukipiga tu hesabu mzuri, hii 15 bob hata inaisha naongeza pesa. Sasa hii 1000 Kenya ni kama 50 bob ya zamani. 1000 Kenya haina value. Haina value. Kama sasa hii M-Pesa imeincrease, unaweza tumia mtu 500,000. M-Pesa imeincrease hiyo, unaweza tumia mtu 500,000. 500,000 unatumia mtu 500,000.